Salum, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Daktari Sheikh wa wilaya ya Ilala, Sheikh Mwenyepingu ambaye ndio mwenyeji wetu hapa leo. Lakini pia naomba nitambue uwepo wa Sheikh Abdallah Idi, Sheikh wetu wa wilaya ya Kigamboni, mwenyeji wetu Hajat Zubeida, mkurugenzi wa kituo cha Amani Foundation, Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Ilala, Mheshimiwa Saadi Kimji, Mashekh, walimu na maustadhi walioko mahala hapa, walezi wa watoto wetu waliopelekea tumekusanyika siku hii ya leo katika usiku huu. Lakini pia vile vile naomba nitambue na wahudhuriaji wenzangu mbalimbali mliojitokeza kuja kuunga mkono jambo hili kubwa na zuri tunalolitekeleza la kiibada katika usiku huu wa leo. Ndugu zangu, nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma na mwingi wa ukarimu na kumtakia ziada ya amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nimepewa nafasi na tena ni nafasi ya heshima kubwa sana, na kwa hakika baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada ya rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naomba nitoe shukrani nyingi sana kwa uongozi wa taasisi hii ya Amani Foundation for Orphanages iliyoko Kibugumo, Kigamboni, Dar es Salaam. Kwa hakika, asante, ninashukuru sana kwa mwaliko wenu katika jambo hili la heri, tena heri kubwa, na kwa hakika naomba pia nichukue fursa hii kumshukuru sana ndugu yangu Sheikh Abdallah, Sheikh wetu wa wilaya ya Kigamboni, kwa msisitizo mkubwa alioufanya kwenye kuhakikisha ya kwamba ninahudhuria mahala hapa. Nakushukuru sana kwa kunileta katika jambo hili kubwa na la kheri. Asante sana. Na pia kwa namna ya kipekee naomba nimshukuru kaka, rafiki na mpenzi wangu mkubwa Sheikh Alhad Musa Salim, naye kwa msisitizo wake mkubwa aliofanya wa kunitaka na kuniagiza uje mahala hapa, na hakika nimepata faida kubwa sana kwa msisitizo mlioufanya Wa kuhakikisha ya kuwa mimi ninahudhuria katika shughuli hii nzuri. Na baada ya shukrani, naomba nitoe pongezi. Waswahili wanasema usione vyaelea vimeundwa, na hakika hapa leo pamependeza, watoto wetu wamependeza na wamefurahi sana, na mimi nimeona kazi kubwa na nzuri iliyofanywa na watoto hapa leo, lakini na ukumbi wenyewe mashallah umependeza kwa namna zote za kupendeza, alhamdulillah. Na hii inathibitisha kwamba kazi kubwa imefanywa, na kwa hivyo ninawapongezeni mlezi na wakurugenzi wa kituo hiki na wale wote ambao wamelifanya jambo hili likawa ni lenye kupendeza na kukamilika kwa namna hii. Sasa baada ya shukrani na baada ya pongezi hizi, maneno yamesemwa hapa na watangulizi. MC wetu amekuwa akisema maneno mazuri na mmechagua MC yuko fasaha, alhamdulillah. Lakini pia vile vile akaja Sheikh Mwenye Pingu akayazungumza maneno mazuri sana, wallahi tumepata faida kubwa. Sheikh, Mwenyezi Mungu akujaze kheri na aendelee kukunawirisha. Baadaye akaja mtaalamu aliyetueleza juu ya masala ambayo hivi sasa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais mama yetu mpendwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan inasisitiza sana juu ya maadili, juu ya ulezi uliomwema kwa watoto wetu na kuwafanya watoto waweze kujielewa na kujitambua, kwa kuwa dunia sasa imevamiwa na mambo yasiyokuwa ya kawaida. Kwa hivyo jamii yote inawajibu kila mara kuyazungumza mambo, kila mmoja ajue ya kwamba tunayazungumza mambo kwa uzito, na sisi watu wa dini tunalo jukumu kubwa sana la kuifanya kazi hiyo ya ulezi kulingana na maadili ya dini yanavyotakiwa haswa. Na kwa hivyo, na wewe mtaalamu, tunakushukuru, umefanya kazi nzuri hapa ya kukumbusha na kutoa elimu, lakini tumpongeze sana Hajat kwa sababu kazi ya mtaalamu imekuwa ndogo mara baada ya kuitwa binti yule, alafu yule binti akawa yeye si mwanafunzi tena, ni mwalimu. Ameonyesha ufasaha mkubwa wa kueleza ni nini ukatili kwa watoto na ni nini ukatili wa kijinsia. Hakika walimu mnafanya kazi nzuri, mpaka kijana na binti kuwa na uwezo wa kujieleza namna ambavyo amejieleza binti yetu huyu. Sio kazi nyepesi, ni kazi kubwa sana. Hata sisi watu wazima ukituambia tueleze kama alivyoeleza, jasho linaweza likakutoka hapo. Tena uko mbele za umma huu, si kazi nyepesi hata kidogo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awakujalieni kila laheri walimu na walezi wetu mnaofanya kazi hii kubwa sana, na akuzidisheni riziki, umri mzuri na mrefu, lakini akuondosheni magumu yote ambayo yanawakabili. Na inshallah taala atujengee watoto wema wenye maarifa, na awaepushe Mwenyezi Mungu watoto wetu na ufakiri na yote yaliyokuwa magumu katika hii dunia. Lakini tatu, amekuja hapa Sheikh Alhad, dokta huyu ameyafanya mambo makubwa hapa. Ile kazi aliyoifanya mimi nisingeliiweza, kwa hivyo ninamfahamu Ndio maana aliponialika na kunitaka niifanye ile kazi, nikamwambia hiyo kaka fanya wewe mwenyewe, kwa sababu ninamfahamu. Na kweli kaiendesha kazi kibabe na kibingwa kweli kweli hapa. Kathibitisha ya kuwa yale niliyoyawaza kwamba huyu mwamba ndo anaiweza hii kazi kweli. Imekwenda vizuri na tunawashukuru wale wote ambao mmechangia, mmetutilia wepesi kwenye uelekeo wa kule tunakokwenda. Sasa nataka maneno yangu yasiwe marefu. Kesho ni Jumatatu, watu wanaamkia kwenye kazi na watoto wanaamkia madarasani, na usiku umekwisha kuwa mwingi. Sasa na mimi nimepewa kazi na risala nimeisikia, na watoto nimewaona. Wallahi nimefanywa dua hapa, jazakallahu khair. Nawashukuruni sana, mmetuombea sisi tuliohudhuria mahala hapa, lakini tumemuhudhurisha pia na Mheshimiwa Rais mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Nakushukuruni sana viongozi kwa kumhudhurisha Mheshimiwa Rais. Na kila mara tunasema ni jambo jema kumhudhurisha kiongozi. Ustawi, utulivu, maendeleo na kunawiri kwa taifa letu ni utimamu, uimara wa kiongozi. Anapoyumba na kutetereka yeye, sisi sote huku mambo yanakuwa shagala bagala. Ni wajibu wetu, na wala tusione haya wala kuona soni wala kuona chochote katika kumwombea rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunapofanya hivyo tunajiombea na sisi wenyewe wote, maana yeye anapokuwa imara ndio taifa linakuwa imara. Tumswalie Bwana Mtume. Hiyo ndio habari. Sasa kama kuna mtu anaona tabu, haelewi. Kwa hivyo tunawashukuru sana, na watoto tumewaona wako na ufasaha wa hali ya juu, wamepikwa wakaiva. Na narudia tena, ukiona kazi hiyo imefanywa na watoto wakawa na ufasaha wa namna hiyo, ni rahisi kuwatazama, lakini kutenda ni shughuli nzito sana. Kwa hivyo watendaji tunawashukuruni sana sana sana, na mimi mmenifungulia milango. Amenikaribisha shekhe wetu wa wilaya ya Kigamboni, Sheikh Abdallah, anasema karibu, watoto hawa tunao, utakapokuwa unapata nafasi uje. Mimi nitakuja kwanza kukabidhi mchango wa harambee hii ya kuwachangia watoto hawa, na insha Allah taala nataka nilifanye jambo hili kwa haraka, ikiwezekana weekend ijayo insha Allah. Mwenyezi Mungu anitilie wepesi mimi na familia yangu na wale wote nitakaokuwa nimewaambia. Kwa hatua ya kwanza, mlezi na mkurugenzi, nitawapelekea watoto hawa shilingi milioni 5. Hii nitaipeleka kwa sababu nimeona kazi kubwa na nzuri inayofanywa. Hakika wala huhitaji kutumia darubini kuona kwamba hapa pana kazi inafanywa. Na kwa hivyo mimi nitakuwa balozi wenu kwa kuwaambia watu mbalimbali, marafiki zangu, ndugu zangu na jamaa zangu, ya kwamba kama unaitafuta kheri, basi twende nikupeleke mahala ukaipate kheri. Na kama unayo magumu unataka yawe mepesi, twende nikusindikize mahala magumu yako Ukamkabidhi Mwenyezi Mungu ili akufanyie yageuke yawe mepesi. Kwa hivyo hii kazi ya ubalozi wa kikundi hiki, taasisi hii ya Amani Foundation for Orphanages nitaifanya kabisa, wakacheze nao pia, wakafurahi nao, na nitakuwa nawachukua na watoto wengine wakiwa na mambo mbalimbali, wakitaka kushereheka birthday parties zao, wakitaka kufanya michezo, wako likizo, basi tuna organize, tunawachukua watoto hawa ndio tunafanya nao shughuli hizo. Na ninawahusieni wale mlioko katika ukumbi huu, lakini pia na wale wanaotutazama live, njia iliyo bora na nzuri ya kufurahi ni kufurahi na hawa watoto. Na kwa hivyo hatufundishani, lakini tunakumbushana kwamba ukiwafurahisha hawa unaneemeka zaidi. Lakini mwisho nimesikia katika risala iliyosomwa kwa umahiri mkubwa na mtoto wetu, binti yetu hapa, Sheikh Alhad amemwita Mturki, mfasaha sana mashallah.
Ali asimama.
Kasoma vizuri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu inshallah amlinde na amuongoze katika njia nzuri sana iliyonyoka, aje kutusaidia, kwa maana aisaidie jamii, alisaidie na taifa letu, aisaidie dunia. Sasa katika hii risala kituo kinahitajika kipate jambo endelevu ambalo lile jambo litaisaidia kituo kuwa na namna ya kujiendesha. Manake nimemsikia Hajat, mkurugenzi wa kituo, kafika hatua anasema hata ikiwa ni mikopo itafutwe tu. Sasa yale maneno ni makubwa sana. Kwa hivyo mimi nimeteta na mashehe hapa, nayo mbinu nzuri inshallah taala, na mimi itakuwa ni sadaka yangu hiyo mbinu, na uhakika na uwezo nayo, na iko ndani ya uwezo wangu. Nilikuwa nanong'ona na mashehe pale, kakaangu Dr. Sheikh Alhadi akaniambia, ndio maana mimi nilisema uje wewe. Kwa hivyo kesho tunaianza ile mbinu, na insha Allah taala haitachukua muda mrefu sana, na uhakika insha Allah itafanikiwa. Itakuwa ni jambo ambalo litafanya kituo kiwe na chanzo walau kidogo, lakini ni chanzo, ili watoto wapate kula, ili watoto wapate kuvaa, ili watoto wapate kwenda shuleni. Hiyo linawezekana, na hiyo inaweza kawa ni chanzo cha kufanya na mengine na mengine yafunguke pia. Kwa hivyo hilo tutalifanya, na kesho nimemwalika Sheikh Abdallah na wale watakao kuwa wanaweza wengine katika timu, hata na mlezi akiweza, insha Allah taala tutaorganize ili muje niwakabidhi sasa jambo, ili jambo lianze kufanyiwa utaratibu na hatimaye liweze kupatikana. Likipatikana jambo likawa lina uwezo wa kuzalisha walau kwa mwezi au kwa wiki kiasi cha fedha, ni jambo kubwa, si dogo, litatusaidia sana, tutapata nafuu katika uendeshaji wa hichi kituo. Nisingelipenda kulisema hapa kwanza, Likikamilika tutalifanyia sherehe kama hii. Unajua sijui, lakini sijui ni hekima ya mashehe au ni hekima ya wazee tu. Wanasema uchumba bwana hautangazwi tangazwi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Kumbe bwana mtume mwenyewe. Sasa unaweza ukaona kama amesema mbora wa viumbe, akishasema yeye jambo tena hilo ndo limepita. Sasa ukiutangaza tangaza sana inaweza katokea fitna shekhe, ikawa balaa kubwa. Kwa hivyo ninawashukuruni sana. Jumapili yangu imekuwa nzuri, ilikuwa ni ratiba ngumu sana kwa siku nzima ya leo, lakini alhamdulillah mmeipamba vizuri Jumapili yangu. Na mimi hata ratiba ikiwa ngumu kiasi gani, lakini ikiwa inakwisha katika mifumo ya namna hii, wala huwa sichoki. Ninafurahia tu. Sasa mwisho kabisa nimalize, nimesikia hapa nyimbo nzuri sana zimetumbuizwa, imeimbwa hapa nyimbo ya kumtakia kheri na kumpamba kwa kumpa maua mazuri sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na vijana. Alhamdulillah, ushairi ulikuwa mzuri sana na watu walikuwa wanakijaza hichi kikapu. Basi na mimi kwa wakati huu, kwa yale yaliyokuwa yakifanywa, nikijaze hichi kikapu, niwekee shilingi 100,000 hapa ya kukijaza hichi kikapu. Kwa hivyo kije kikapu kijazwe, weka pale shilingi 100,000 taslimu, niwachangie inshallah taala. Mmefanya kazi kubwa nzuri sana, nimeisikia nyimbo, nimeipenda na ninakupongezeni sana. Baada ya kuyasema haya, wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Hongereni sana na asanteni sana.
Kwa maneno yako ambayo yameleta tafsiri kubwa sana na yameonyesha mwanga katika yale ambayo yanatarajiwa